Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Rahma Kassim Ali amesema kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi Zanzibar ambayo kwa 80% migogoro hiyo inasababishwa na madalali. Hivyo amewataka wananchi kuepuka kuwatumia watu hao, badala yake kuitumia Wizara ya Ardhi ili kuepusha migogoro hiyo. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari huko ofisini kwake Maisara, amesema wizara itahakikisha inasimamia sheria zilizopo za ardhi katika kutoa haki kwa wananchi kwenye suala zima la migogoro.
Na kama tunavyojua migogoro mingi ya ardhi inatokana na manunuzi, kwa sababu uhaulisha ni kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa mtu anaponunua sasa anataka kile kitu kimetoka kwa mtu mwingine, anataka kije kwake. Kwa hivyo sasa ndo pale anahaulisha ile ardhi yake. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hii ardhi na migogoro inatoka hapa kwenye uhaulishaji, kwa sababu inawezekana katika manunuzi hakukwenda vizuri. Kwa hivyo hata katika uhaulisho pia kutakuwa hakukwenda vizuri. Kwa hivyo hiyo elimu tutazidi kuitoa ili wananchi wajue suala zima la suala la uhaulishaji. Katika 80% ya migogoro ya ardhi inasababishwa na madalali, kwa sababu wao ndio ni kazi yao kuuza ardhi. Sasa yeye hatojali kwamba wewe ardhi hii ishauzwa au haijauzwa, wewe unaona unapewa tu sale deed hii, na anakuja nazo sale deed zake, wewe unajaza pale, unaona kama ile ardhi haina mtu, kumbe baada anza kujenga sasa, unaona wenyewe washakuja. Kwa hivyo ni vyema wananchi wapate taarifa kamili ya ile ardhi kuliko kutumia madalali. Madalali kwa kweli wanatusumbua sana, lakini ndo kazi yao. Sasa sisi tunatakiwa tuwe makini nao. Bora mtu uulizie wewe mwenyewe, ufuatilie mwenyewe, kwa sababu yeye kisha kupata pesa zake anaondoka, lakini bado changamoto, na inawezekana uje umtafute mpaka simu usimpate huyo, anakimbia kabisa, anakuachia na jaka jaka lako. Jengine ni kwamba wananchi wafuate taratibu za miongozo ya ujenzi, yani DCU. Kama nilivyosema mwanzo, kuna changamoto kubwa sana katika ujenzi. Kwa hivyo ni vyema tukapata hizi taratibu, na tunaona hata kwenye hizi mitandao ya kijamii inarushwa, huyu kamweka huku pembeni, mwenzio hapati kutoka, kamwekea ukuta, na sisi sote tumeona na tunaona na zinaendelea. Yeye tutaambia bomoeni, lakini sasa kubomoa ni hatua ambayo pengine mtu kishakula, yani kishatumia pesa zake nyingi, kwa nini ufike huko? Wewe fuata taratibu za ujenzi, na sehemu zipo za kufuata.
Mtazamaji, hiyo ndiyo taarifa aliyotoa Waziri wa Ardhi, ambapo wananchi wametakiwa kutoa mashirikiano kwa kuwatumia watendaji wa wizara katika utatuzi wa migogoro yao. Nikiripoti kutoka Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi, ni mimi Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.